Mtu huzaliwa katika hii dunia, lakini mwishowe huondoka. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ndiyo muumba mbingu na dunia. Yeye ndiye mwenye kuweka watu hapa duniani, na yeye ndiyo hujua watu wakiondoka hapa duniani. Hakuna mtu anayeweza kusema atakaa vile apendavyo katika hii dunia. Ijalishi nchi ile uko, ijalishi we ni kabila gani, lakini hii dunia ina mwenyewe na sifa ni kwake, sifa ni kwake milele na milele. Kwa kuwa yeye ndiyo sababu kuu sisi kukaa hapa duniani. Kwa rehema zake tuko hapa duniani. Ni vizuri kutafakari tunafanya nini katika dunia. Kwa kuwa kama unafanya mema na unapanga mema, yoyote anafanya mema, mawazo yake ni mazuri, ameona asaidie watu, ameona aelekeze watu, mtu kama huyo Mungu hawezi kumsahau na hawezi kusahawika. Waliotenda mema wanakumbukwa mpaka wa leo, kama wanafunzi wa Yesu, akina Musa, manabii. Mtu yoyote aliitwa na Mwenyezi Mungu na akafuata sheria zake na akafanya kulingana na mapenzi yake, mtu huyo ako mpaka wa leo, lakini siyo hapa duniani. Amemkaribisha kule kwake mbinguni, peponi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hajaita watu wake hapa duniani awaibishe na tukose kwa kuenda. Kuna mahali tunaenda na tunamshukuru. Wewe kama unafanya mabaya katika nchi yako, unawapoteza wengine, kuna malipo ya kupoteza watu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo huwa anahukumu. Wewe ngojea uone hukumu yako ni nini ya kuwapoteza watu. Ukitazama maandiko matakatifu, kulikuwa na tajiri mmoja na maskini. Tajiri mmoja alikuwa tajiri kupindukia, ni wale matajiri kabisa. Na kulikuwa na maskini mmoja, maskini maskini, hata ni mgonjwa, akiwekwa kwa mlango ya tajiri kuomba riziki. Lakini riziki yenyewe hakupewa, alikuwa anaokota zile vyakula vimeanguka chini ndiye akule, na huku analambwa na umbwa ule maskini. Lakini wakati aliondoka duniani, alijikuta amelalia kifua cha Abrahamu. Ndio nawaambia kuna mbingu, kuna heaven na kuna kitu inaitwa hell. Shetani ako kwake kule hell, na sisi tuko na heaven. Kwa hivyo yule tajiri alijikuta pale hell akichomeka, mpaka akainua macho yake akaona Lazaro, akaomba tu ampe maji, hata aweke kidole yake tone la maji ampe yule tajiri. Lakini Abrahamu alimwambia kuna shimo kubwa deep imetenganisha mbingu na kuzimu na kule hell. Kwa hivyo angeweza kumpa maji. Ule tajiri alilia, akajaribu kuomba hata arudi hapa duniani aonye ndugu zake, lakini aliambiwa hapa duniani kuna manabii. Hata sisi hapa duniani kuna manabii na kuna wahubiri. Tunafaa tuwasikilize, tusiwahukumu. Kusikiliza tu neno la Mungu tu, tusiwahukumu, tusiangalie mambo mingi ndani ya wahubiri, tusikilize tu mahubiri tu, Injili, kwa kuwa hiyo Injili ndio inaokoa. Vumilia tu ukiwa hapa katika dunia, usinugunike, muombe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo kimbilio letu na ndiyo ametupa rehema. Kwa kuwa Watu wengi katika dunia wanasema hakuna hell, ati Mungu hawezi umba watu na apeleke watu wengine hell. Mungu apelekanagi hell. Hakuna, Mungu hahukumu apeleke watu hell. Makosa yako yale ulitenda, Mungu hayuko pale mbinguni na kitabu cha kuandikia watu yale makosa wamefanya. Mungu ako pale mbinguni wakiwa na Yesu kukutetea wewe ufike, sio yale mambo shetani analeta kama vile alipeleka mastaka wakati wa Ayubu. Mungu hayuko pale kuhesabu wale watu anapeleka hell, ako pale kuhesabu wale watu anawapee baraka. Tuangalie hiyo, lakini watu wakumbuke kuna heaven na kuna hell, na unachagua ukiwa hai, huwezi chagua ukiwa umekufa. Tumshukuru Mungu kwa hiyo. Mwenyezi Mungu anapanga mema, hakuna siku atapanga mabaya. Na hata wewe mzazi, huwezi zaa watoto na uwapangie mabaya. Unapangia watoto wako mema. Mungu anapanga mema, naye adui pale nje anapangia watu mabaya. Usikubali kunaswa na hiyo mtego. Tegemea Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye peke yake anaweza. Wewe unaweza, unaweza, wewe unaweza, unaweza Bwana, wewe wastahili, wastahili, wewe wastahili, wastahili Bwana. Yesu kwa mapito yake alisikia, Bwana, Bwana tuhurumie, akawaponya Bwana. Amen, amen, amen.